Yaani hii ni fursa kubwa sana kwa wanafunzi wetu. Fikiria jinsi ambavyo watu wengi wanapoenda kuomba kazi ambavyo inabidi kuwa na uzoefu, lakini kampuni inapokujia hujamaliza masomo na kusema kwamba wanafikiria kukuchukua, wakufundishe, wakuajiri, kwa kweli ni kitu ambacho tumekipokea kwa mikono miwili, na ndio maana tume encourage wanafunzi wetu kuja, na mnaona wamekuja kwa wingi sana kwa sababu tumewaita waje, kwa sababu ni fursa adhimu sana na ambayo sio rahisi kuipata. Kuhusu kuajiriwa na kujiajiri, vyote ni vizuri, kwamba hata hawa wanaopata nafasi, kwa sababu Huawei sio kwamba wataajiri wanafunzi wetu wote 400, 500, 600, lakini hata haya mafunzo watakayoyapata yatawajenga wao kuweza kujua sasa, kwa mfano business ya telecommunications inaendaje, kuna huduma gani ambazo mimi naweza nikajiajiri nikawapa Huawei, kwa sababu hii ni kama tunasema ni exposure kwenye the business side, kwenye the industry. Kwa hiyo unapokwenda pale kwenye kujifunza, unaweza kujifunza kuona kwamba sawa, mimi naweza nisipate ajira Huawei, lakini sasa mimi nimeona kuna kitu fulani naweza nikatoa kama huduma Huawei. Na ndivyo hivyo kampuni nyingi ambazo zimeanzishwa sasa hivi hasa kwenye muktadha wa telecommunications na TEHAMA zimeanzishwa kwa minajili hiyo, kwamba unakwenda mahali unafanya training, labda practical training tu ya miezi miwili, lakini unagundua kuna kitu pale hawakipati, kuna huduma haipo ambayo wewe sasa kwa jinsi ulivyofundishwa, kwa jinsi ulivyosoma, unajua unaweza sasa ukatengeneza kampuni yako binafsi ambayo ikatoa ile huduma. Na tunachoshukuru Mungu ni kwamba hizi kampuni nyingi kubwa zimepokea sana hizi services, kwa sababu telecommunications industry inabadilika haraka sana.
Hii program ya leo ya Huawei, mimi personally nimeona imenisaidia pakubwa sana, kwa sababu wengi wetu tulikuwa tuna wasiwasi kwenye kuapply kazi. Organization nyingi kuna experience sijui miaka 3, kuna ile hofu kwamba na apply ndio, lakini nitachaguliwa. Lakini with Huawei wametupa ile assurance kwamba wanachukua fresh graduate, meaning huna experience, na wametuhakikishia hichi tulichosoma ni kama basic, ni kama msingi kwenye nyumba. Kwa hiyo ukienda pale ni kama unakuwa mtu wa fresh, ni kama akili ya mtoto unaanza kufundishwa, kutrainiwa. And that means kama kuna mtu mwingine hajui career path yake mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukifika pale watakuguide kulingana na skills ulizonazo wewe kwa wakati huo, watakutrain na from there onwards utajua unaenda kwenye path ipi.
Vijana wengi, wanafunzi wengi katika sekta ya TEHAMA wanashindwa kupata opportunities za kuajiriwa na makampuni makubwa kwa sababu wanashindwa kuwa active ama kuangalia opportunity mbalimbali zinazotolewa na makampuni haya. Lakini vile vile tuna encourage ama tunawashauri vijana kuwa na kujifunza skills nyingine mbali na labda elimu yao au masomo yao ya darasani. Hizi zinakusaidia hata kama una experience kuweza kuingia kwenye soko la ajira. Kwa hiyo kwa upande wetu tunaona sababu kubwa zinazowakwamisha ni hizo. Wanashindwa ku explore different opportunity ambazo ziko available, lakini pia lazima wajinoe na kuongeza skills nyingine mbali na masomo wanayopata darasani. Lakini vile vile opportunity katika kampuni yetu ya Huawei zipo hasa hasa kwa vijana ambao wanamaliza kama sehemu ya kuwa na kufanya responsibility kwenye jamii. Huawei imejikita kuajiri vijana ambao wanamaliza shuleni. Kwa hiyo kwa kampuni ya Huawei kuna nafasi mbalimbali za mambo ya ICT na engineering, na tunawa encourage ama tunawahamasisha wanafunzi mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali kuweza ku apply opportunity mbalimbali zinazotolewa na Huawei. Lakini vile vile kumekuwa na wimbi kwamba kuna muongezeko wa artificial intelligence na kwamba hii inaweza ikachukua fursa mbalimbali za ajira ambazo wangepata wanafunzi, lakini hii si kweli. Ni kweli kuna uongezeko la artificial intelligence, lakini vile vile tunahitaji bado watu kuweza kuoperate hizo mitambo, kubuild hizo system. Kwa hivyo bado fursa za ajira zipo. Kinachotakiwa ni watu kuangalia opportunity zipi zipo na kuweza kuziseize.